Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na habari zako binafsi mfuatiliaji wa Choice Sport ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku kuhusiana na habari za kimichezo ambazo tumekuwa tukikusogezea kiganjani mwako kila saa, kila dakika. Sasa leo nimekuja na moja ya story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusiana na Yanga ambao wanataka kumsajili winga kutoka pale nchini Kongo. Hapa namzungumzia Philippe Bien Kinzumbi, nyota ambaye anakipiga kwenye klabu ya TP Englebert de Mazembe. Stories zimekuwa nyingi sana hasa baada mara ya mwisho ya Philippe Kinzumbi kucheza kwenye mchezo wa kwanza hapa jijini Dar es Salaam ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa goli 3-1, magoli ya Yanga akifungwa na Kennedy Musonda, ikifungwa na Mudathir Yahya pamoja na Tuisila Kisinda TK Master ambaye alipokea pasi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, lakini goli la upande wa TP Mazembe likifungwa na Idris Ngonga ambaye alifunga kwa mkwaju wa faul. Sasa stori zimekuwa nyingi kwamba vigogo wa Yanga wamekuwa wakihitaji saini ya nyota huyo, na ndio maana hata kwenye safari ya Kongo walielekea wote. Ukiangalia alikuwepo pale GSM mwenyewe ambaye ni mfadhili mkuu wa timu, lakini pia alikuwepo Abbas Tarimba ambaye ni mkurugenzi wa SportPesa, lakini pia alikuwepo rais wa Yanga anamzungumzia Engineer Hersi, lakini pia alikuwepo makamu wa rais wa Yanga namzungumzia Arafat Haji. Yani jopo zima la Yanga lilihamia pale nchini Kongo, na wengi wakisema kuwa wengine walikuwa wameenda kwa ajili ya mchezo, lakini wengine walikuwa wameenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Philippe Kinzumbi. Sasa siku ya jana kipindi Yanga wanarejea kutoka nchini Kongo, mkurugenzi wa SportPesa namzungumzia Abbas Tarimba aliulizwa na waandishi wa habari kuwa vipi, nasikia mmekamilisha kuhusiana na usajili wa Philippe Kinzumbi. Lakini Abbas Tarimba alitoa jibu kwamba nayajua mengi na mengi nayafahamu kuhusiana na Yanga, mengine siwezi kuyasema hapa, lakini muda ukifika nitayaweka wazi, mtayaona mengi sana. Waandishi wa habari tukawa tumepigia mstari kwamba hili ambalo safari walikuwa wameenda Kongo ni dhahiri shahiri kwamba wengine walikuwa wameenda kukamilisha usajili wa nyota huyo, winga huyo ambaye alionekana kuwakosha mabosi wa Yanga na alionekana kuwa ni tatizo kubwa kwenye safu ya ulinzi ya Yanga kwenye mchezo wa hapa Dar es Salaam. Hapa namzungumzia Philippe Kinzumbi, nyota ambaye anavaa jezi nambari 7 kwenye klabu ya TP Mazembe. Sasa inasemekana kuwa Yanga tayari wameshakamilisha dili hilo, na inasemekana kuwa thamani ya nyota huyo ili Yanga waweze kukamilisha kabisa usajili moja kwa moja inahitajika zaidi ya shilingi milioni 350 ili waweze kukamilisha usajili wa nyota huyo Philippe Kinzumbi ambaye amewavutia mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia amewavutia mabosi wa Yanga kwa namna ambavyo alicheza hapa jijini Dar es Salaam kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo inaonekana dhahiri shahiri kwamba Yanga msimu ujao watakuwa na winga ambaye anatokea pale nchini Kongo. Kwa hiyo inaweza kuwarahisishia pia hata kwa Fiston Mayele na beki wa pembeni namzungumzia Shaban Juma kuzungumza lugha moja kwa sababu wote wanatokea nchini Kongo. Lakini pia hata upande wa Lomalisa anaweza akacheza Morocco ambaye naye pia anatokea nchini Kongo. Kwa hiyo kama Yanga wanatengeneza combination ambayo itakuwa inazungumza lugha moja, lakini pia itakuwa ni rahisi kuelewana kwa namna ya style ya uchezaji wao, ambao style ya mpira wa Kongo unajulikana kwamba ni mpira ambao ni wa kasi, fullback akipanda, winga anarudi nyuma. Kwa hiyo ni mpira fulani hivi wa kupishana, ndio Yanga wanataka kutengeneza kikosi ambacho ni cha ushindani zaidi kwa msimu unaokuja wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia taarifa za ndani inaeleza kuwa Yanga wako mbioni kumuongezea mkataba winga wao. Hapa namzungumzia Jesus Moloko ambaye inasemekana kuwa Yanga watamuongezea mkataba wa miaka 2 kwa sababu ni nyota ambaye ameonekana kuwa na nidhamu kubwa kwenye kikosi, lakini pia amekuwa ni chaguo bora kwa mwalimu Profesa Nabi anapokuwa anapanga kikosi chake, basi amekuwa asahau jina la nyota huyo kwa sababu amekuwa na nidhamu kubwa, amekuwa akiwaheshimu kila mmoja kwenye klabu. Amesema kuwa hata isingekuwa kuuwasha moto msimu huu wa mwisho au kwenye hizi dakika za mwisho, Moloko ilikuwa ni lazima aongezewe mkataba kwa sababu amekuwa na impact kubwa. Ukiangalia kwenye magoli mengi ya klabu ya Yanga kwenye mchuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, basi magoli mawili au matatu Jesus Moloko amehusika, hata kama hajapiga pasi ya mwisho, anazungumzia assist, lakini pia ile mikimbio yake kule pembeni imekuwa ikiwachanganya mabeki na pengine pia imekuwa ikiwafanya beki hata wakati amsogee kwa beki wa pembeni waweze kusaidia kwa ajili ya kumkaba Jesus Moloko na wakati mwingine kuwapa nafasi washambuliaji wa Yanga kupata magoli. Kwa hiyo Eleza kuwa Yanga wako mbioni kukamilisha usajili au kumwongezea mkataba nyota huyo kutoka pale nchini Kongo, Jesus Moloko. Kwa takwimu ambazo zilikuwepo hapo awali kwamba Jesus Moloko alikuwa anapokea shilingi milioni 8. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kama mchezaji anaongeza mkataba, basi ni dhahiri shahiri kwamba klabu imekubaliana kiwango chake ambacho amekionyesha. Kwa hiyo huenda Jesus Moloko mshahara wake ukapanda zaidi, pengine labda hata ukafika milioni 10. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba soka la Tanzania kwa sasa linalipa. Lakini pia ilielezwa kuwa wakati wa dirisha dogo Yanga ilikuwa ikifukuzia saini ya winga ambaye aliwahi kukipiga kwenye klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Luis Miquissone, raia wa Mozambique, kwamba Yanga walikuwa wakihitaji huduma ya nyota huyo, lakini pia taarifa ambazo zilikuwepo ndani, pia Simba walikuwa kumhitaji nyota huyo, lakini benchi la ufundi kwa sasa la Simba ni kama vile limesitisha kuchukua huduma ya nyota huyo kwa sababu kiwango chake ni kama kinaonekana kimeshuka. Walimtazama kwenye mchezo ambao ulichezwa kati ya Senegal dhidi ya Mozambique, ambao ulikuwa ni mchezo wa kuwania kufuzu kucheza AFCON mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast, na Luis Miquissone aliingia kipindi cha pili, lakini hakuonyesha performance kubwa, nadhani kutokana na kukaa bench kwa muda mrefu sana kipindi yuko Al Ahly, lakini pia kwenye klabu yake mpya ambayo amepelekwa kwa mkopo. Kwa hiyo imesababisha labda Luis Miquissone kiwango chake kushuka. Kwa hiyo inaeleza kuwa Simba ni kama vile wameghaili sasa kumsaini nyota huyo kwa sababu kiwango chake akiwavutia watu wengi kihivo, na kwa nature ambayo Simba wanataka kutengeneza hivi sasa au timu ambayo wanataka kutengeneza hivi sasa ni timu ambayo itawafanya wafike mbali zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tumesikia pia hata bosi wa timu hiyo, hapa namzungumzia Mohamed Dewji, ambaye amesema kuwa wanatamani kuchukua klabu bingwa kuliko kuchukua ligi kuu, kwa sababu ligi kuu wameshachukua vya kutosha. Kwa hiyo malengo yao kwa sasa au mtazamo wao kwa sasa na ndoto yao ni kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Wanaichukuaje klabu bingwa barani Afrika? Amesema kuwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya sajili za maana, yani wachezaji ambao wana uwezo wa kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika kama vile Mamelodi Sundowns, unawazungumzia Al Ahly, unamzungumzia hapa Raja Casablanca, Wydad Casablanca. Kwa hiyo wamesema kuwa watafanya sajili kubwa, na moja ya sajili pengine zinaweza kuwa ni za gharama zaidi. Kwa hiyo hawawezi kumrudisha Luis Miquissone ambaye kwa sasa kiwango chake kinaonekana kama vile kimedrop, kwamba aje atafutie fitness kwenye klabu itakuwa ni ngumu, kwa sababu Simba kwa sasa wanataka kutengeneza timu ambayo ni ya ushindani. Nadhani kwa msimu unaokuja utakuwa ni msimu mgumu sana, au msimu wa ushindani zaidi, kwa sababu ukiangalia Simba wanafanya usajili, wanataka kufanya usajili mkubwa sana, lakini Yanga wanataka kufanya usajili mkubwa sana. Lakini pia kwa upande wa Azam FC wao wamesema kuwa na wenyewe wanataka kuingia kwenye michuano ya Afrika rasmi. Kwa hiyo wanataka kufanya usajili mkubwa ambao utawashtua watu wengi zaidi. Huenda sajili mojawapo ikawa labda ni ya Faisal Salum ambayo ilisemwa sana kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo nadhani msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara utakuwa ni msimu ambao ni wa ushindani zaidi, lakini pia huenda tukaziona timu za Tanzania kwenye michuano ya Afrika, nazungumzia CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, zikafika mbali zaidi pengine labda zilivyofika msimu huu, kwa sababu msimu huu tunaona Yanga wako robo finali, Simba pia wako robo finali. Kwa hiyo tunaona kabisa dhahiri shahiri kwamba mpira wa Tanzania unapiga hatua kila kukicha, lakini pia viongozi wanajaribu kuwekeza, wanaweka fedha nyingi kuhakikisha kwamba wanabadilisha taswira ya mpira wa Tanzania uweze kwenda mbali zaidi, kama ulivyokuwa mpira wa Kongo kipindi cha nyuma kwamba unaogopeka barani Afrika. Basi naona Tanzania ndo soka ambalo nataka kulitengeneza hivi sasa. Huenda miaka miwili mitatu mbeleni tukawepo kwenye ramani ya Afrika kwa ukubwa zaidi kuliko tulionao hivi sasa. Kwa story mob zaidi endelea kusubscribe hapa hapa, nitaendelea kusogezea update zote zile za kimichezo kila saa, kila dakika. Mimi ni Rider Games, Scope Boy, that's my name.